Oburu ako karibu kukufa bwana, ati anaongoza ODM. Kama Raila Odinga alikuwa na miaka 80, Oburu ako na miaka ngapi?
91.
Oburu sako na 99 years. Mi nataka kuambia watu wa Nyanza, Luwele kulanga Oburu, Luwele, Luwele, Luwele. Na hii mwaka survive. Kwanza kwa majina kamili ni kijana kutoka Bungoma County, Bumula Constituency, South Bukusu Ward. Mimi kama kijana nimesikia taarifa kuwa kuna mzee mmoja, mzee amezeeka, mzee ambaye ako karibu Yesu Kristo amuite, ati pia yeye tumemwona kwa TV ati anasema ati atakuwa president. Mi nashindwanga na ODM. ODM hainanga watu wa kuongoza, ndio ongozwa na watu wanaelekea bonus. Mzee ako anakula bonus, baadaye aende nyumbani akule pia afanywe masaji na mabibi zake wawili, ako busy ati anataka kusimama upresident. Mi nataka kuambia huyo mzee kiongozi wa ODM aende nyumbani, na kama ataenda nyumbani pia hii 2026 ni bonasi ya mwisho. Huyo pia tunaenda kupeleka nyumbani. Mimi nawaambia ukweli, mchague watu ambao wanaweza fanya kazi.
Kama mimi.
Hamwezi chagua wazee. Oburu, Oburu, wacha nikuambie, wewe saa hii uko na miaka 90. Uko na miaka 90 Oburu. Oburu, wewe huwezi kuwa president ya Kenya. Nasikia William Ruto anakudanganya danganya, anakudanganya danganya. Wewe wacha nikuambie, wewe enda nyumbani ufanyiwe masaji. Wacha kusumbua watu. Hii chama ya ODM haiwezi ongozwa na Oburu. Na Oburu tutamtoa cha lazima.
Na aende mbio.
Na atakimbia. Hii chama kama hamtaki tutaigawanyisha katikati. Kila mtu aende na kipande yake. Nasikia jana Rais William Ruto alikuwa na mkutano na Oburu na Gladys Wanga, ati wameagree kugawana ODM. Mimi nataka kuambia rais, hii ODM sio ya Oburu, hii ODM sio ya Mama Ida, hii ODM ni ya stakeholders ambao wanajua ODM, na sisi tulikuwa ni stakeholders wa ODM. Tutafukuza kila mtu kwa hiyo ODM, including Oburu. Including Oburu ako karibu kukufa bwana, ati anaongoza ODM. Ng'ang'a nini na ODM? Nakwambia ukweli. Kama Raila Odinga alikuwa na miaka 80, Oburu ako na miaka ngapi?
91.
Oburu sako na 99 years. Ni bonus anakula. Mi nataka kuambia watu wa Nyanza, Luwele kulanga Oburu, Luwele, Luwele, Luwele. Na hii mwaka survive. Asi, mi nasema ukweli. ODM inataka kijana.
Kama Sifuna.
Inataka kijana kama Edwin Sifuna. Na chama ya ODM sio watu wa Nyanza. And I want to tell those people. Unajua nilisikia mchokora mwingine wa Mukuru Kayaba anaitwa Gaucho. Anasema ati Edwin Sifuna haujui kuvaa, wewe ndio unajua kuvaa. Chokora wewe. Usicheze na mtoto wetu. Huyo Edwin Sifuna huyo mnamuona ni damu yetu. Na sisi ndio tutaamua kama atatoka ODM ama hatatoka. Sasa hiyo chokora inaitwa Gaucho iende ongelee mbali. Rais William Ruto hawezi kuchukua chama ambayo hata jamii yake haijachangia kitu chochote. Wakalenjin wako ODM. Nauliza Wakalenjin wangapi wako ODM? Hakuna.
Count MPs.
How many MPs wako ODM Wakalenjin? Ndio ODM ichukuliwe na Rais William Ruto. How many? Sisi jamii ya Waluhya tuko na almost 80% MPs kutoka Western Region. Nasikia chokora anatoka hapa Mukuru Kayaba anaongelea kule Homa Bay, anatusi Edwin Sifuna, anatusi Caleb Amisi, anatusi Osotsi. Mnakuja mnatuambia ati Osotsi haezi kuwa party leader.
ODM deputy party leader ambaye alikuwa Osotsi, alikuwa next to Raila Odinga. Mkacheza kadabra kadabra, mkaokota mzee anaelekea kukufa, mkamweka hapo akuwe statue. Sisi tumesema hiyo chama ya ODM sisi hatutoki, tunangoja mtu atufukuze. Na kama nyinyi, mimi nataka kuambia hao watu wanapanga kuu pale ODM, mpange na nyinyi ndio mtakimbia, sababu hiyo ODM haibelong kwa Nyanza. Hatuwezi kuleta, sisi tumeleta kila kitu ODM, tumekuwa stakeholders, share zetu ziko hapo. Ati mnataka kuchukua share zetu za Waluhya cha lazima? Hey! Sasa hakuna baba atawasaidia, mutakimbia. Mnasemanga ati Waluhya ni waoga, simulete ujinga muone.
Tawanyorosha.
Mnasikia watu wa maji,
Watu omena, watu omena.
mnajifanyanga sana, na tunajua plani zenyu. Plani zenyu mnataka kusaidiwa na Rais William Ruto, msaidiwe. Lakini Edwin Sifuna, Osotsi, Caleb Amisi hawaondoki. Na kama mnataka waondoke ODM, tutagawana hiyo chama, na muende mwambie Simba Arati pia. Hii taarifa iende Simba Arati, sababu hiyo mkutano yenye Rais William Ruto aliitisha kule Masai Mara, huyu Simba Arati alikuwa ndani. Hao ndio wanapanga kufukuza watoto wetu. Ati nasikia ati Rais William Ruto anataka kuua ODM, alafu akina Gladys Wanga waingie UDA. Kama hao ni wanaume, na mimi nashindwanga watu wa Nyanza, tafadhali. Sisi ni Waluhya na mnajua njia tunatembeanga pamoja. Kwani nyinyi, Baba Raila Odinga alitupiwa mahindi hivyo hivyo akapotea. Sasa nimeona watu wa maji pia wanatupiwa mahindi kutu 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 kutu, mtapotea. Hey, mtapotea. Mimi ninawaambia,
Yaani unamaanisha naambia engineer.
si ni ukweli? Hakuna watu useless kama hao watu. Si hao watu ni wale wanachukuliwa hivi, wanachukuliwa hivi, wao wanafanyiwa hivi. Hata baba alifanyiwa hivi, kutu kutu, baba akakuja kukula, baba akakuja kukula, hakumalizia kukula akapotea.
Huyu ni Mluhya, hiyo ni Mluhya. Raila Amolo Odinga.
Sasa nimeona jamii ingine iko Nyanza pia wanafaa kutu kutu, na ni wengi ujue, hizo ni kuku mingi, ilikuwa moja. Sasa kutu kutu, walai before ifike 2027 mutakuwa mmepotea.
Unamaanisha engineer anatupiwa mahindi?
Leo mmeanza nini?
Sisi kama jamii ya magharibi,
Wewe toa unatupiwa mahindi, kaa
Kamera juu bei basi.
sisi kama jamii ya magharibi, sisi kama jamii ya magharibi
Order, order.
Ndio hao wanatupiwa mahindi, wacha nikuonyeshe. Ndio hao wanatupiwa mahindi.
tumeambia
Mahindi gani tumetupiwa?
Mahindi tukutu kutu kutu.
nyinyi watu wa kutupiwa mahindi,
Hakuna mahindi tunatupiwa.
Mnatupiwa mahindi.
si mnatupiwa mahindi
Mtamezwa nyinyi nyote.
Nani ameona?
kutu kutu, si mnasema mko kwa serikali,
Uko na evidence? Tuko kwa serikali na hiyo serikali ya Ruto ndio tuna support.
Wewe utiki.
si ndio? Mimi si ndio nimesema baba alipotea, hata nyinyi mtapotea.
Na tunaisupport kwa sababu uliza tuna support kwa nini?
Wacha malizia.
Hata baba sa alikuwa na support ako
Wacha yu kapusa aendelee.
We maliza kuongea, hata sisi tutaongea hapa.
ako. Sasa mi nataka kuambia watu wa Nyanza, tafadhalini, sisi Waluhya tunawapenda.
Ati kapusa.
Na tunawachali.
Kwanza mtu anawapenda zaidi ni George Natembeya, anawapenda sana hao watu.
Tawe movement.
Kujeni hapa karibu, kujeni
Sema sasa
Mimi niko na swali Deno.
hapa karibu. Mimi nataka mkuje muone mahali serikali inaenda. Fred Matiang'i, Rigathi Gachagua,
Broad
Uhuru Kenyatta, George Natembeya watatengeneza serikali.
Point of correction.
Na nimeona leo, si mmeona Uhuru Kenyatta na Kalonzo walikuwa kwa Pastor Chris jana.
Hata kwa Yesu watapata.
Pastor Chris akiwekelea Uhuru Kenyatta mkono na Kalonzo Musyoka. Hata George Natembeya anaenda pia aekelewe mkono na Pastor Chris. Nyi mko na huyu mtu mwingine ako hapa State House, mtu ajui Mungu, anajuanga kwenda Singapore. Ati Uhuru anaruta anasema ati atachukua watu wa Nyanza wote awapeleke Singapore. Yaani nyinyi mnaweza toshea Singapore? Singapore ni ndogo. Sisi tunaweza toshea Singapore mkiona.
Kama Nairobi
Charles chake basi.
Mimi nataka kuambia nyinyi mwanze kucheza aviator, watu wa maji mkule na mnajua, acha niwaambie, engineer, wewe ni mtoto, engineer, wewe ni mtoto yetu engineer.
Sasa malizia.
Mimi nakuambia ukweli, wachana kumsukuma engineer.
Yaani unamaanisha huyu. Huyu. Eh.
Nakuambia ukweli.
Bora usitoroke.
Hii maneno ya kutupiwa mahindi kutukutu, mtapotea jamii yetu tafadhali.
Ya.
Na mnajua nyinyi sisi tunawapenda. Mimi kama Dennis Wanjala niko na mtoto wenyewe anaongeanga Kijaluo kwa nyumba. Sina ubaya na nyinyi. Nataka mulainike, mjue mahali mlango ya mbele. From independent mmekuwa mkitembea mlango ya nyuma.
Si ya nyuma.
Na mlango ya nyuma hainanga matunda. Uona nisikia?
Kufa.
Hey, mtapotea bwana.
Aya, maliza.
Sasa mkuje hapa na sisi tutawaonyesha njia. Wakikuyu wako, Waluhya wako, ili tuwaonyeshe mahali State House inakuanga. Saa hii kwa William tafadhali. Si unaona baba yenu hayuko. Hata nyinyi mtapotea.